Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Urusi wafanya mazungumzo kwa njia ya simu. Kiongozi wa chama cha siasa za mrengo mkali wa kulia nchini Italia atangazwa kuwa waziri mkuu. Na mkutano mkuu wa chama cha kikomunisti nchini China kuhitimishwa hii leo. Habari kamili. Washington. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Urusi wamefanya mazungumzo jana kwa mara ya kwanza tangu mwezi Mei. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesisitiza juu ya umuhimu wa kuendeleza mawasiliano katikati mwa vita vinavyoendelea nchini Ukraine wakati wa mazungumzo kwa njia ya simu na mwenzake wa Urusi Sergei Shoigu. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa Urusi haina dhamira ya mazungumzo mapana ya kumaliza vita vya Ukraine. Blinken amesisitiza kwamba Washington itaendeleza mawasiliano na Urusi, lakini juhudi pana za kidiplomasia zinategemea na utashi wa Rais Vladimir Putin wa kukomesha uchokozi. Mara ya mwisho mawaziri hao wa ulinzi kufanya mazungumzo ilikuwa ni Mei 13 wakati Austin alipoitolea mwito Moscow kutekeleza usitishaji wa haraka wa mapigano nchini Ukraine. Roma. Kiongozi wa siasa za mrengo mkali wa kulia nchini Italia, Giorgia Meloni, ametangazwa kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo akiwa ni mwanamke wa kwanza kuongoza serikali. Chama chake cha Brothers of Italy chenye sera za ufashisti mamboleo kilishinda uchaguzi wa bunge wa Septemba 25, lakini kilihitaji uungwaji mkono wa vyama vingine ili kuunda serikali. Chama hicho pia kinaegemea katika sera zinazokosoa Umoja wa Ulaya na uhamiaji. Muda mfupi kabla ya kutangazwa waziri mkuu, Meloni aliwasilisha majina ya baraza lake la mawaziri ambalo litaapishwa siku ya Jumamosi. Uteuzi wa Meloni ni tukio la kihistoria katika taifa hilo la tatu kwa uchumi mkubwa katika Umoja wa Ulaya na pia kwa chama cha Brothers of Italy ambacho hakijawahi kuwa serikalini.